Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA inategemea kusajili zaidi ya wananchi milioni 1.2 katika awamu ya pili ya utoaji wa vitambulisho vya taifa katika mkoa wa Mtwara. Akizungumza na waandishi wa habari Jumanne Novemba 7 baada ya kuzindua kazi hiyo, kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano NIDA Rose Joseph amesema kazi hiyo inatarajiwa kuanza rasmi Novemba 13 mwaka huu baada ya kusajili watumishi wa serikali.
Tunategemea kusajili wananchi 1,121,795 kwa takwimu ambazo tunazo. Kwa hiyo takwimu hizi zinaweza zikawa juu au pungufu ya hizo, lakini hasa zitakuwa ni zaidi ya hapo, kwa sababu hayo ni makisio. Lakini tunawasisitiza wananchi wajitokeze waweze kutambulika, kwa maana vitambulisho hivi vina faida nyingi kwao. Sema tutaanza zoezi kwa mkoa wa Mtwara Jumatatu kwa wilaya zote za mkoa wa Mtwara, na tutawatangazia kwenye mitaa, kwenye maeneo mnakoishi, lakini vile vile usingoje kutangaziwa. Kama hujasikia taarifa, nenda kaulize kwa mwenyekiti wako wa mtaa au mtendaji kwenye kijiji akupe taarifa sahihi lini zoezi litafika sehemu yako.
Aidha, amewataka wananchi kwenda na baadhi ya nakala za vitambulisho wakati wa usajili ili kurahisisha kazi hiyo.
Tunaposema mtu awe na viambatishi vinatusaidia kuthibitisha umri wake, makazi yake na uraia wake. Sasa mtu anapokuja anasema hana kiambatishi chochote, kidogo inatuia vigumu kuthibitisha uraia wake, kwa sababu hata mgeni naye atakuja atasema mimi sina kiambatishi chochote. Lakini tunasema bado aje kwenye kituo tutamsajili. Tuna fomu namba 7 atajazishwa, lakini kuna vitu msingi tutaviangalia. Kama akija mzee wa miaka 80, 90, miaka 60 kwenda juu akisema hana kiambatisho chochote, huyu tunamuelewa. Lakini anapokuja mtu ambaye ana miaka 19, 20, 30, 40, wakati VRITA wanatoa vyeti vya kuzaliwa na kadhalika, huyu kidogo tunakuwa na mashaka naye na usajili wake au utambuzi wake utachukua muda mrefu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Mmanda amewataka wananchi kushiriki katika usajili ili wapatiwe vitambulisho hivyo ambavyo ni muhimu.
Kwa hiyo viongozi tunahamasishwa, tunaelekezwa, tunaagizwa kulisimamia kwa karibu zoezi hili ili liweze kufanyika kwa uweledi, kwa sababu ni zoezi ambalo linabeba taarifa nyingi na nyeti za kila mmoja, na hasa tunapoambiwa kwamba hapa kuna alama mpaka za kibiolojia zitachukuliwa, kwa sababu kila mtu ana alama specific za kibiolojia.
Naye katibu tawala wa mkoa wa Mtwara Alfred Rwanda amewataka viongozi wanaoishi katika maeneo ya mpakani kuhakikisha wanatoa ushirikiano kwa mamlaka hiyo ili kuiwezesha kusajili watu wenye sifa zinazotakiwa.
Tukiwa laissez-faire, watasajiliwa watu ambao hawahusiki, na matokeo yake ni baadaye kwamba kitambulisho cha taifa kimetolewa kwa mtu wa Mozambiki badala ya kutolewa kwa mtu wa Tanzania. Kwa hiyo nawaomba sana, chonde chonde, naomba kulichukua. Wameshatoa wenzetu kilio chao kwamba watahitaji magari, watahitaji watumishi na kadhalika na kadhalika.